Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, shughuli ya pale Tanga Mkwakwani siku ya kesho imeshakamilika kwenye face off na kupima uzito, na tayari mabondia wote wa kimataifa kutoka nje wameshawasili katika jiji la Tanga, na zoezi la upimaji uzito limekamilika kwa 100%. Kwa hiyo pambano la Ibrahim Class dhidi ya Kamwamba pale Tanga liko kama kawaida. Leo tumemshuhudia bondia Mtanzania Ibrahim Class akipima uzito na yuko tayari kumvaa Malawi Israel Kamwamba. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazito kweli kweli Mkwakwani Tanga siku ya kesho. Lakini pia Israel Kamwamba kutoka nchini Malawi naye tayari ameshapima uzito kwa ajili ya kumvaa Ibrahim Class. Kwa hiyo shughuli imeshakaa vizuri na face off tukawa tumeona na mikwala kila mmoja akionyesha na mbwembwe zao kuelekea siku ya kesho, nini kitatokea kwenye ulingo pale Mkwakwani Tanga. Lakini pia pambano lingine ambalo linatazamwa sana kwa ukaribu ni pambano la bondia Richard Mtangi. Yeye amepewa kibarua kigumu kwelikweli cha kucheza na bondia Julius Indongo kutoka nchini Namibia. Naye Julius Indongo ameshawasili katika taifa la Tanzania na yuko pale Tanga, na zoezi la kupima uzito limeshapimwa, kila kitu kiko sawa, kimekamilika. Kwa upande wa Mtangi yuko vizuri, lakini pia kwa upande wa Indongo yuko vizuri. Kwa hiyo kesho tusubiri nini kitajitokeza pale Mkwakwani Tanga, na watu wengi sana wanajaribu kulitazama pambano la huyu Mtangi, wanasema kwamba of course ana rekodi nzuri kwa sasa, amefanya vizuri, lakini kipimo ambacho amepewa kwa sasa ni kipimo kikubwa sana, na endapo atapata matokeo mazuri manake atasogea kwa kiwango kikubwa sana. Lakini watu hawaamini kuona kama Richard anaweza akatoboa kwenye pambano hili kutokana na rekodi alizokuwa nazo Julius Indongo. Na limekuwa pambano la kumtisha sana Richard kwa sababu Indongo ni moja kati ya mabondia ambao tayari alishacheza na Hassan Mwakinyo licha ya kupoteza, lakini anaonekana bondia mzuri. Lakini pia kwenye mchezo wa masumbwi ni moja kati ya mabondia ambao wana mafanikio makubwa kweli kweli. Kwa hiyo fight ya kule Tanga imeshakaa vizuri na itarushwa live kupitia Azam TV. Maandalizi yamekamilika kwa 100%. Tukumbuke tu kwamba pambano la Ibrahim Class pale Tanga limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Mafia Boxing Promotion. Wao ndio wameweza kuandaa pambano hili ili kuweka burudani pale Tanga siku ya kesho tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2024.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.